Cheza na mimi, hutaki kulipa kodi hapa. Kila siku kila siku lazima nikubishie mlango. We kijana. Wewe haunanga akili wewe? Eh?
Sina akili.
Kila mwezi lazima nikuje nikubishie mlango ndio ufanye venye unafaa kufanya.
Sina akili, akili yangu imeenda wapi? Wewe ndio umechukua.
Wewe kijana, wacha usinijibu venye unataka hivyo.
Bana, wewe pia usiniataka vile unafikiria bwana.
My friend, kenye nakuuliza ni wewe unataka kila mwezi nikuje nikukumbushe unafaa kunilipa kodi ya nyumba.
Mimi nataka, nilikwambia nataka ukuje.
Eh? Mbona kila mwezi unawacha nakuja na kubishia mlango?
Na si ni kazi wewe umejiba bwana.
My friend, I want decorum from you.
What decorum?
Unasikia?
Wewe ushanipatia decorum nikupee. Acha kunipima akili.
My friend, nitakosana na wewe vibaya sana. Nataka leo ni tarehe ngapi?
Si tukosane, koja, tunakosana kwa pesa yangu ama yako?
Unaishi kwa nyumba yako ama nyumba yangu?
Hiyo pesa ni yangu ama ni yako?
Na nyumba unaishi ni yako ama ni yangu?
Nyumba inaweza kuwa ni yako na pesa ni yangu.
Na so
Let have that decorum unasema.
ndio maana nasema ni decorum because you are staying in my house and you are supposed to pay the house.
Sasa kwa hivyo uniongeleshe with some manners, respect, umesikia?
My friend, what is the date today?
Day to day, mimi tungoje niangalie, jue una kalenda, acha niangalie ni siku gani.
What is the date today? It is almost half month, half month. Wewe uko na deni.
Hakuna one month is 30 days. It is a third. Alafu hujafika.
My friend, please, please, please stop agglomerating my mind.
Una count date aje? Chenye ujue tungekuwa na 32 days, leo ni tarehe 8.
Unasikia?
Hiyo ingekuwa ni how many? A quarter. It is a quarter. Oh, wacha kupeleka month hiyo hivyo bana. Sema, how may I help you?
Uko na deni yangu ya miezi ngapi ya nyumba? Hiyo ndio swali. Na una plan kuilipa saa ngapi? When and by how much?
Unajua nilikwambia acha kupeleka syllabus mbio hivyo. Hata kama niko na deni yako ambayo najua niko na deni yako ya 3 months.
Yes, you know very well uko na deni yangu ya 3 months. So unataka kulipa hii deni namna gani?
Ngoja kwanza, unanipigia kelele na niko na pesa, hata sijui tunasumbukia nini. Niko na deni yako ya mwezi ngapi?
Hiyo ni swali wewe unafaa kujiuliza.
Si useme I want to pay you
You know very well uko na deni yangu ya 3 months, my friend. Why unanizungusha namna gani hiyo?
3 months. Si ungesema hivyo. Nakataka
Unanizungusha kwa nini namna hiyo?
3 months hiyo ni pesa ngapi?
How much do you pay this house?
Sema ni pesa ngapi nalipa per month?
Wewe ukiingia kwa hii nyumba, ndugu yako akileta hapa alikwambia hii nyumba inalipwa pesa ngapi?
Nataka nikulipe ama niaje?
Unajua hii nyumba inalipwa pesa ngapi?
How much am I supposed to pay you?
My friend, you pay 4,000 per month. Unasikia?
4,000.
Times 3 is how much?
How much? Useme. How much?
That is 12,000, kijana.
12,000. Kutumia pesa. Aya, tuko November. Ukiongeza December ni pesa ngapi?
Ukiongeza Desemba, unaongeza Desemba ya nini?
Ukiongeza December, I want to pay you. Juu unanipigia kelele. I want peace.
Unanipay how?
I want peace.
Lipa hii 3 months uko nayo kwanza ndio uongee mambo mengine.
Ukiongeza December ni pesa ngapi?
My friend, usinipige hapa, usinipigishe PE na utalipa hiyo pesa.
Ukiongeza December. Ukiongeza December ni pesa ngapi?
12,000 plus 4,000 is 16,000.
Ukiongeza Januari, ukiongeza Februari, good.
20,000. 24,000.
Hiyo ni how many months?
How many months? What do you mean?
How many months are those? I want to pay you that money.
Kijana, please. Sijakuja hapa unipigishe PE. Nataka unilipe pesa yenye ya nyumba ya this month na za hizo miezi zingine uko nazo.
Aya, now tumefika February. How many months are those? Si uongee. Nataka nikulipe utoke hapa. Hiyo mambo unafika unapisha mlango as if panel beating staki bana.
Okay, so unataka kunilipa pesa ngapi? Ya miezi ngapi?
Nataka kulipa. Si niko na deni yako 3 months.
Yes, of course.
Then 3 months up front. Hiyo ni pesa ngapi?
3 months upfront for what?
I want to pay your money.
What?
Tuheshimiane.
Ngoja kwanza usifinye hiyo simu. Unanilipa 3 months upfront kwa nini?
So wananibo, sitaki tusumbuane wewe, sitaki tusumbuane.
Wewe kijana please, kijana please. Do you want to make me your puppet?
Hapo
Unataka kunizungusha kama venye nani anazungushwa huko? Ani unataka kuniweka puppet yako uti unanilipa 3 months upfront ndio unipigie pigie simu za ujinga hapa.
sikiza. Pesa ndio hiyo.
No, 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 please my friend. Nyumba ni yangu. Lipa nyumba kwa taratibu. Lipa nyumba kwa taratibu. Kama ni ya month,
Nalipa nyumba with my own what structure, unasikia?
my friend, please. Sitaki pesa yenye unataka kunilipa ati 3 months in advance ati upfront, upfront, upfront. Wewe lipa madeni uko nazo na nyumba ya hii mwezi.
Sikiza, sikiza.
Unasikia? Hiyo mambo yako ya kunilipa ndio uanze hapa kunisumbuana na mimi ati yo mara rangi, mara sijui maintenance. No, no, I don't want that. Lipa ile pesa yenye inafaa.
Mimi nakulipa 24,000.
Don't pay 24,000.
Na wallahi ukikuja hapo tena kubisha mlango nikwambie chinda kufanyia landlord utaamini.
Pay the my friend, tutamalizana na wewe. Usinijaribu.
Mimi sitaki You should be happy I'm paying you upfront.
I am not happy. Don't pay me upfront. Lipa pesa ya deni hii uko nayo na ya hii mwezi. Wachana na mambo ya upfront.
Confirm me number.
I don't want to be I'm not confirming anything.
Confirm number tuheshimiane.
Lipa, toa hii amount.
I'm paying you 24,000.
Kisha my friend, usilipe more than the amount you're supposed to pay. Nataka kila mwezi utamu wa landlord kukula rent ni kukuja kuuliza month. Si ati ni unataka kuishi kwa nyumba yangu bure. Hiyo ndio plan uko.
Bure aje na nakulipa pesa, zinakulipa. Bure gani?
Unataka so hiyo 3 months umelipa upfront, nani atalipa?
Ina kwani ni am I talking alone?
No, pay rent per month, not per upfront.
Upfront bana, acha mimi sitaki kusumbuliwa na wewe, usinisumbua bana.
Never, never. We, kijana, delete the amount.
Wewe acha na simu yangu.
Delete, andika amount properly.
24,000 nakutumia.
Not 24. I will not take.
Pesa ni mgeni, inabisha anytime.
My friend, ukilipa hiyo upfront yako, jua hiyo imeenda sambla.
Naona hutaki pesa.
Hiyo imeenda sambla, nakwambia.
Naona hutaki pesa.
Lipa deni ya what kuja hapa.
Naona hutaki pesa. Mimi nataka kulipa na uko na kirere.
Ngoja. 12 plus ya last time hukulipa garbage na hukulipa stima na maji.
Si upige hizo hesabu zote uniambie ni pesa ngapi?
Hiyo ndio pesa mimi nataka. Hiyo mambo ya upfront wachana nayo. Hiyo ni plan yako ya kuishi kwa nyumba bure.
Si upige garbage ni ngapi? No, unajua unanionanga tu nakaa weayo bana. Hata mimi niko na pesa.
My friend,
Pesa imebisha kwangu last night.
stop chest thumping. Most especially when uko na deni.
Na sinataka kulipa.
Sasa leo umepata kitu kadogo hapo, umepata unatupigia tarumbeta kwa plot.
Kwanza nataka kuona deni yangu.
Unataka majirani wote wajue umenilipa mimi.
Oh, unajua ni pesa ngapi niko nayo? Unajua ni pesa ngapi?
I don't know and I don't want to know. What I want to know is umelipa deni na umelipa this month.
Sikiza, ongeza takataka hizo miezi.
Garbage 500, sitima 1200, maji 1000. Unatumia maji kama
Pesa ngapi? Sema, acha sitaki clarification.
2000, 1200 plus 500, hiyo ni pesa ngapi? 4000. Ongeza 4000 kwa 12,000 na uongeze ya hii month.
4,000. Aya, plus sasa na kutumia
No, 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 no upfront please. No upfront.
wewe hutaki pesa.
Mimi nataka kijana, tutakosana na wewe.
Wewe hutaki pesa, tuheshimiane, umesikia?
Usinijaribu.
Huwezi dictate to the way I expend my money.
And you can't dictate the way you pay me my rent.
Okay.
Unasikia? Mimi nimesema nitakuwa nakuja nachukua hiyo pesa. Hiyo mambo yako unaniambia ati unanilipa 3 months in advance. What is that?
Listen. Well, that is money, that is payment.
Unataka kuishi kwa hii nyumba bure? Kwani nilikujengea nyumba bure?
But
No paying in advance. Pay tu ile siku umeishi.
no,
Eh. My friend, tuma pesa.
usinishike. Situmi, mimi nakupatia pesa unanipima kitu.
Kijana, kuja hapa. Nitumie pesa yangu tafadhali.
Na kutumia pesa na utaki.
Leta hiyo simu hapa.
Wewe acha kunipima.
Leta hiyo simu. Sasa unaona hata majirani wanaanza
Waje waongee bana. Mimi nikitaka kutuma pesa ile niko nayo, kwani unanipocket bana?
Leta hiyo simu. Leta simu.
Acha nakutumia 2000 28,000.
Leta. Weka. No, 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 not 28. Lipa 12 plus 4, 16.
Wewe unanionanga tu.
Weka 16 hapa. No, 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 please, please tusikizane na wewe tafadhali.
Ngoja acha nini bana. Mimi natuma, shauri ni yako.
No, no, ukituma pesa yenye si yenye unafaa kutuma, hiyo imeenda sambla. And I am very serious about that.
That's up to you.
I'm very serious.
Mimi nataka receipt ya 28,000.
Haya, shauri yako. Nimekuambia utume 16,000. Ukituma hiyo 28 unasema hiyo.
Tunabembelezana kwa pesa yangu.
Simi.
Mimi nimetuma, tuheshimiane.
Wacha ni confirm. Wewe unataka kucheza na mimi pesa please pay.